Sawa. Mji wa Madina kwa wakati wake Urwa kulikuwa kuna maulama wapi ambao wapo katika mji huo? Ina maana tukiangalia kuna Alqama ibn Waqqas al-Laythi katika wale ambao wako juu ya Urwa ibn Zubair, na kuna kina Yahya ibn Sa'id al-Ansari katika wale ambao wako chini ya Urwa ibn Zubair, na kina Muhammad ibn Shihab az-Zuhri ambao wako chini ya Urwa ibn Zubair. Kwa hiyo Urwa juu yake kulikuwa kuna maulama, chini yake kulikuwa kuna maulama katika wale ambao ni marwat katika tabaka ile ya matabiina. Tuangalie katika kile ambacho kwamba kimezungumzwa na ahlul ilmi juu ya huyu Urwa, kisha ndani ya mazungumzo sisi tutatoa kile ambacho kwamba insha Allah ni misingi ya kuelewa marwati wa hadithi. Nukta ya kwanza, Urwa ibn Zubair kazaliwa mwanzo wa uongozi wa Uthman ibn Affan. Mwanzo wa uongozi wa Uthman ibn Affan kulikuwa kuna masahaba ambao wako hai na kulikuwa kuna masahaba ambao wameshafariki. Hapa tutasoma msingi mmoja katika misingi ambayo wameiandikia ahlu alhadithi vitabu, na msingi wenyewe ni baadhi ya matabiina ambao wapo tabaka namba 2 na wengine waliokuweko katika tabaka namba 3 na vile vile ambao wako katika tabaka nyingine katika matabiina. Katika misingi ya kusoma marwatu wa hadithi ni vipengele vya kujua kuwa huyu tabi'i hajasikia kutoka kwa sahaba. Tutapiga mfano. Msingi huu tutauelewa katika nukta ipi? Tutaelewa katika nukta inayohusu kuzaliwa kwa mmoja katika marwati wa hadithi, na je, alitoka katika mji wake au hajatoka. Urwa ibn Zubair katika watu wa Madina, na akazaliwa mwanzo wa uongozi wa Uthman ibn Affan. Kwa hiyo msingi wa kwanza, ukishamhifadhi Urwa ili uweze kutumia msingi wa maulama katika kufahamu marwat, ni kufahamu kuwa ikiwa Urwa atapokea kwa yote katika masahaba ambao walifariki katika khilafa ya Umar ibn al-Khattab au walifariki katika khilafa ya Abu Bakari as-Siddiq au walifariki katika yani wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi Urwa akipokea kwa yote katika masahaba katika hawa, ina maana hadithi yake inakuwa ni dhaifu, kwa sababu yeye alizaliwa mwanzo wa khilafa.